Na incoming MCA North East Kolwa Ward. Tukienda kwa mada ya leo, Gachagua and Ruto, will Ruto pick Gladys Wanga as running mate in 2027? Ruto mwenyewe alisema running mate wake 2027 atakuwa mwanamke, anataka gender balance. Najua alisema hivyo tayari automatically Gachagua ako nje, disqualified mapema mapema. Kukuwa disqualified hivyo, Ruto ako na options mingi. Kuna Zamzam, kuna Makarina, kuna Gladys Wanga, kuna Millicent Omanga. Wanawake ni wengi wenye wanaweza ongoza hii nchi na anaweza simama na hao. Gladys Wanga ni wa kwanza na atasimama na yeye na atapata. Why is Gachagua being denied chopper? Achana na chopper. Kila kitu hii nchi Gachagua tutamdeny. Acha sasa anasema ati chopper. Amezoea ati anasema anaenda kuomba kwa mlima, mara aombe chini ya mti. Hata hiyo kuomba tutamdeny. Hii nchi Gachagua hata hiyo kusimama 2027 tunaweza mdeny. Asimamie kwake akiangalia news. Aone Ruto akishinda hii kitu. Na Ruto vile wewe ni pilot, unapanda ndege ukienda nchi zingine. Ibada na kushuka JKIA unapanda gari uenda hadi State House ni kazi ngumu. Wewe tengeneza airport ingine juu ya mlima Mount Kenya. Ndio usikazane kushuka hadi chini, unashukia huko juu ya mlima. Unashuka, ulipewa kisu. Unakata hapo chai, unakata miraa, unapanda ndege unaenda mahali unaenda. Hao watu wa mlima tunawatoa hii Nairobi, tunaenda kwa mlima huko. Huko tunawapata. Hadi State House unaweza jenga ingine hapo juu ya mlima, kuwa karibu na hao. Walikuwa wanasema ati hii Kenya ati wanaita Thika Kenya mpya. Walikuwa wanasema hii Kenya ati oh, Wajaluo sijui watu wa gani, ati Wakamba ati wakiungana wanaweza ongoza hii nchi, ati uongozi uko nyumba ya Mumbi. Nyumba gani? Ruto ulipewa kisu. Paenda kwa mlima, hapo ndo mali wako. Achana kutafuta na watu Nairobi. Is there division in UDA over one man, one shilling, one vote? Hii one man, one shilling, one vote ni kitu imeletwa na Gachagua ati anataka kuitetea ati ndo aunganishe watu wa mlima. Tayari hao watu wameachana. Hao watu tayari kuna uhasama kati ya Uhuru na Gachagua. Gachagua anajiona kingpin, hana chama. Uhuru ako na chama. Watu wa mlima walipotea, walienda kwa Gachagua kifikiri atawasaidia, wakaacha Uhuru. Sasa hizi wamerudi kwa Uhuru. Gachagua mwenyewe hadi anafuata watu wa chini yake, wanarudi kwa Uhuru na wenzake. Ye mwenyewe hawezi simama peke yake, anajijua. Wanatafuta Uhuru awasaidie kila kitu, na Uhuru mwenyewe mimi nakwambia Uhuru sasa analialia ati yeye kuna pesa yake hapati. Hii inaonyesha Ruto anafanya kazi. Ruto ananyanyasa watu wa mlima wenye wako chini na wenye wako juu. Hadi ule Uhuru analia. Na Ruto endelee hivyo hivyo. Uhuru alikuacha ukaingia kwa hii kiti, hakuwa anataka uingie, lakini aliacha ukaingia. Muonyeshe mbona haikufaa ache uingie. Hakuwa anajua, acha ajue. Walie wote yeye Gachagua na watu wote wa mlima. Bado haijaanza, hii ni mwaka ya pili. Kuna zingine kaa tatu tunangoja. Ya mwisho. Naongelea Nuru Okanga.
Amalizia, amalizia, amalizie.
Jana nimesimama hapa na Nuru Okanga. Jana nimesimama na yeye hapa mali nimesimama. Leo ati ameshikwa. Kitu ya kwanza Nuru Okanga amekazana sana. Tangu azaliwe hadi mali amefika. Mtu ameoa ako na mtoto. Mtoto ni mgonjwa, bibi ni mgonjwa. Hii kukazana amekazana, ametengeneza sauti hadi anaweza ongea mbele ya watu. Saa hii anashikwa juu ya kuongea. Na hii sauti Nuru Okanga alikazana kutengeneza. Asinyamaze, wanataka kumnyamazisha. Amekazana kutengeneza sauti, serikali inataka anyamaze. Unakazana, ukitengeneza sauti hufai kunyamaza. Sauti umekazana kutengeneza, hufai kunyamaza. Sisi kama watu wa wananchi, bunge ya wananchi, tuko na sauti, tumetengeneza sauti, tusinyamaze. Sisi tunatetea bunge, sisi tunatetea wananchi. Ile bunge ya nchi haitetei wananchi. Asanteni.